Popote pale ambapo unanisikiliza, ewe shabiki, mdau, mkereketwa, mwanachama na kadhalika wa klabu ya Simba Sports Club, kwamba ukitambua mafanikio ya Yanga kwenye kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu yameibua hoja nyingi binafsi ndani ya klabu, hususan kwa upande wa management. Wanafikiria namna gani ya kuweza kuifanya klabu hiyo msimu ujao, kwa maana ya Simba Sports Club, irudishe makali yake na pengine kufikia mafanikio makubwa zaidi tofauti na haya Yanga ambayo wamefikia. Moja kati ya malengo ni kuhakikisha kwamba msimu unaofuata wahakikishe wanatinga hatua ya nusu fainali, lakini pia kama haitoshi, ikiwezekana hatua fainali ya mashindano hayo, ndio naamini pengine heshima yao itarejea kwenye viunga vya Tanzania. Miongoni mwa mambo ambayo yanajadiliwa ni kumteua mtaalamu wa soka barani Afrika ambaye analijua soka la Afrika kindakindaki ili kuwafikisha kwenye nchi ya ahadi, kwa maana ya kuwapeleka kwenye yale mafanikio ambayo wamekuwa wakiyaota kwa takriban zaidi ya misimu minne sasa, kiasi cha kuitwa Robo FC, kwa maana wamekuwa Simba wakiishia kwenye hatua ya robo fainali kwa takriban misimu minne, ukiachilia ule ambao hawakuweza kutinga hata tu makundi baada ya kutolewa na UD Songo. Wawekezaji kwa upande wao, kwa maana rais wa heshima Mohamed Dewji maarufu kama Mo, yeye yuko tayari kwa upande wake kutoa kitita cha pesa zaidi ambacho amekuwa kikitoa hivi karibuni, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye upande wa sajili mbalimbali zitakazoleta tija ndani ya klabu hiyo. Ukiangalia vizuri namna ambavyo Simba imetolewa msimu huu kwenye hatua ya nusu fainali dhidi ya Wydad, utagundua kabisa kwamba Simba ilikuwa imejidhatiti kuliko kufanya vizuri, na endapo kama kutakuwa na maboresho kwenye baadhi ya maeneo ndani ya uwanja, kwa maana kwenye kikosi, basi mafanikio yatapatikana ya 100%. Maoni yako ni yapi kwenye comment section hapo, nataka kuyaona, lakini kukumbushe tu usisahau kusubscribe channel hii ili uweze kupata habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania na kwenye kati sahihi.